Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji, mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Lakini kabla ya yote, kama huja subscribe, uweze kusubscribe na kulike na comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Mziki unaosikia huo haiko mziki wa vinanda wala nini, hapo ni masasi inapigwa kwenye uwanja wa vita. Habari kamili. Goma, mlio wa masasi umeweza kusikika na mapambano ni makali sana kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu baada ya maaskari wengi sana kuweza kurudia kutoka kwenye uwanja wa vita kamili pale Kalehe, vijiji vyote vya pale katikati wameweza kurudia na kwenda wengine Bukavu na wengine kuja pale kwenye uwanja wa ndege, lakini wameweza kutolewa wito, umeweza kutolewa na mkuu wa majeshi ambaye ameweza kuambia wanajeshi wote watoke kwenye uwanja wa vita samani, waweze kuingia kwenye uwanja wa ndege kama vilivyofanyika pale mjini Goma. Lakini wanajeshi wengi wamekataa, wakasema sisi hatuwezi kufanya hivyo tena kama tulivyofanya Goma, hamwezi mkaturundika fasi moja, sisi wote tena fasi moja tena, adui waje wadhibiti maeneo haya. Wamekataa kuingia kwenye uwanja wa ndege maskari FARDC, lakini pia wanapiga masasi ovyo na wale maskari wote ambao wanakataa kuendelea na mapambano. Hatujui kitu gani kilichokuta FARDC, lakini isitoshe jeshi kikosi kingine kimeweza kutumwa. Imekuja kuonekana kwamba wale ambao walikuwa pale waweze kuwekwa pembeni, lakini kuna kikosi kingine hatari sana ambacho kimeweza kushuka na kuendelea na mapambano. Wameweza kupigana sana hii leo, kwa wale ambao tayari ni asubuhi, kwa wale ambao tayari ni mchana na wale ambao tayari ni jioni, kufuatana na mahali unapotupata. Channel ya Muteba TV inakupa habari kamili kabisa ya kwamba mapambano sio mazuri, mapambano ni makali sana ambayo yanayozidi kuendelea, lakini imekuja kuonekana baadhi ya FARDC wanakataa kupambana kwenye uwanja wa vita. Hatujui kitu gani kilichowakuta. Maeneo yote ya Kalehe, maeneo yote ya Minova hakuna tena askari hata mmoja wa FARDC, wote wameweza kurudia, wale ambao walioenda Bukavu, wale ambao wako pale Kavumu kwenye uwanja wa ndege, lakini masasi imeweza kupigwa vibaya sana na kile kikosi ambacho kimeweza kurudi, kimekuja na silaha kubwa na ndege zikiwa zinapiga chini na juu. Kwa hiyo FARDC wameweza kufanya nguvu kile kikosi kingine ambacho kimekuja na kuweza kurudisha M23 nyuma. M23 walikuwa wanaanza kukaribia kabisa Kalehe pale, lakini kikosi kingine kipya cha FARDC ambacho kinaungwa mkono na wazalendo kimeweza kuwasukuma na kurudishwa nyuma kabisa, na wameweza kuchukua vijiji karibuni viwili kabisa. FARDC wamefanya kazi nzuri sana siku ya leo kwenye uwanja wa mapambano, lakini vita ni kali na wasiwasi ni kubwa sana ambayo imeendelea au inazidi kuendelea pale mjini Bukavu, pale ambapo wengine wanazidi kuhama, wanafunzi wanarudi manyumbani kwao, wale ambao wanaenda kusomea pale na wengine kutoka, lakini hali sio nzuri, wasiwasi ni nyingi sana. Fizi, Wamaimai ambao wanaoongozwa na Yakutumba wameweza kukubali na kuitika ya kwamba hawa M23 wachezee kule ambapo walikokuwa, lakini wakiingia Goma, wakiingia Bukavu na kushuka maeneo za Goma zote, wao hawatakubali na wataingia kwenye uwanja wa vita, watapigana. Kumbuka Maimai walikuwa bado hawajafanya kazi, walikuwa bado hawajapambana sana sana kama wanakuaga. Kwa hiyo wamejitolea na kusimama na kusema ya kwamba wao wako tayari kabisa na hawata M23 hawawezi wakavuka na kumaliza mkoa ule wa Bukavu. Ni kitu ambacho hakitawezekana, hakitawezekana. Vita itapamba moto kwa sababu M23 unajua hao watu ni wa zamani, lakini pia Maimai ni watu ambao wana nguvu kubwa na huwa wanadhibiti, na mpaka sasa kama unaona pale Fizi kuna amani ni kwa sababu ya Maimai, na mkoa wote kuanzia Bukavu na huko wote kuna amani kwa sababu ya Maimai, kuanzia Maimai wote wa Wafulero, wa Maimai wote wa Wabembe, wote wakiweza kujikusanya na watasimamia vyema sana habari hizo za vita ambazo zipo pale. Uwanja wa vita hauko mzuri kabisa. Goma bado hali ya wasiwasi ipo, japokuwa waliweza kushimika magavana, wameweza kupanga serikali yao pale, magavana na watu wengine, lakini bado Wazalendo wapo mle, bado FARDC wapo pale. Maanake kifupi ni kwamba hawa M23 bado hawajadhibiti vizuri vizuri kabisa mji wa Goma kwa sababu bado kuna wasiwasi. Kile kikao ambacho kimefanyika kisimaanisha ya kwamba wao ndo kwa kweli wanadhibiti sana, japokuwa wanadhibiti, lakini sio 100%, wanadhibiti karibuni 80%. Hii nyingine 20 bado wazalendo wapo pale, wanasumbuana, wanawapiga na wanataka wagomboe kabisa mji ule, na ni kile ambacho kitu ambacho kinaendelea. Baada hapo tutakuja kwenda na habari ambayo iliweza kupatikana pale Tanzania kwenye SADC, ambao waliweza kukutana na watu wengine na marais wote ambao waliweza kukutanana kwenye uwanja wa mazungumzo pale Dar es Salaam, Tanzania. Marais wote wa SADC ambao wanaokusanya habari mbalimbali za amani za Kongo wameweza kukutana katika siku ya tarehe 8 na kuweza kujadiliana mambo mengi sana ambayo yanayoonesha amani itarudiaje pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Felix Antoine Tshisekedi atafika, kwa kweli hakufika. Ameweza kutuma waziri mkuu, ameweza kufika pale. Baada ya kufika pale ndiye aliyekwenda kuwakilisha mazungumzo hayo ya amani. Lakini imekuja kuonekana kwamba mkutano tena huo utafanyika baada ya siku 5, lakini pia baada ya siku 30. Lakini pia wameweza kusimama na kusema ya kwamba lazima uwanja wa ndege ufunguliwe na misaada ya kibinadamu iweze kushuka pale, kwa sababu watu wa Goma wanateseka sana na njaa na habari ni mbaya sana pale kwa raia wanaoishi maeneo yale. Japokuwa umeme umerudi, lakini chakula hakuna, sababu njia zote zimefungwa, mipaka imefungwa, watu wanakuwa wanahangaika. Na tukumbuke kipindi hiki ni kipindi ambacho ni kibaya sana kwa raia wa maeneo yale. Kwa hiyo wameweza kuzungumza na lingine ya kwamba Rwanda iweze kutoa wanajeshi wake, na wanahakikisha ya kwamba Rwanda ina wanajeshi pale na ndio wenyewe wanadhibiti Goma na ndio wenyewe wanaendelea kupambana, kwa sababu tunavyoona M23 hawezi kuwa na nguvu kama zile ambazo zinaendelea kwa sasa, japokuwa ni jeshi la Rwanda ndilo linalofanya mashambulio hayo kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wameweza kuambia Paul Kagame ya kwamba atoe wanajeshi wake wote ambao ameweza kuwaweka pale DRC Congo. Lakini pia wameweza kutoa wito kwa watu wengine wote, vikosi vyote vinavyopambana waweze kuacha mapambano, waache mapambano kabisa ili amani iweze kurudi eneo hiyo. Lakini ilikuwa ni amri na sijui kama Paul Kagame ameweza kuongea nini, lakini yeye kama anavyoongeaga anaongeaga tu ya kwamba hakuna mwanajeshi wa Rwanda ambaye iko kule, bali ni M23. Ndio madai ambayo anazidi kudai. Mkutano pia utakuja kurejea baada ya siku 5, lakini pia isitoshe baada ya siku 30 watazidi kuzungumzia habari hiyo. Lakini pia isitoshe wanajeshi wote wa SADC wataweza kurudi maeneo yale ya Goma ili waweze kupambana na kugomboa miji yote. Tukumbuke miji ni mingi sana ambayo hawa ma M23 wameweza kudhibiti miji mingi sana. Kwa hiyo lazima iweze kuwa hivyo, na ni lazima SADC itume wanajeshi waende kupambana ili wagomboe miji yote kama hawataki kuacha silaha chini. Amerika, Donald Trump ameweza kutoa wito kabisa na ataweka vikwazo. Amesema ataweka vikwazo kwa Rwanda pamoja hata na Kongo kwa sababu wanakeuka haki ya kibinadamu. Rwanda itoe wanajeshi wake moja kwa moja. Ni maneno ya Donald Trump ambayo ameweza kuzungumza, akasema kwamba Rwanda itoe wanajeshi wake na maafisa wote wa kijeshi ambao wa Kongo pamoja na Rwanda watawekewa vikwazo kwa sababu wanaonekana wanaharibu haki ya kibinadamu. Bado tukiingaliki mkoa ule wa Goma, wanajeshi wote ambao wameweza kurudia kwenye uwanja wa vita ambao wako pale maeneo ya Bukavu wameweza kurudi na wanapiga masasi, wameweza kudhibiti vijiji mbalimbali ambavyo M23 walikuwa wamekamata. Wameweza kufanya mashambulio mazuri siku ya leo, wameweza kutumia vifaa vingi sana ambao baadhi yao mabomu makubwa, ndege, vingine vimeweza kutoka Tanzania na wanajeshi wa Tanzania ndio ambao wanafanya operation hiyo. Nafikiri kabisa hali ikiendelea hivi itakuwa vizuri sana. Channel hii inaitwa Muteba TV, subscribe, like, comment. Tukutane kesho.